Boss Lady Zarina Hassan bado location yake kwa sasa inasoma kule Nairobi, Kenya ama nchini Kenya. Ni tangu siku ya jana alipoonekana akiwasili kule na baadaye tukamwona namna ambavyo anaendelea kutalii talii na ile helikopta akiwa na hao ndugu zake ama tuseme majirani zake ama tuseme wenyeji wake ambao wamempokea kuwa kule Kenya. Unafahamu ukienda sehemu hivi ya ugeni, hata kama ni sio mgeni kihivyo, hata kama ni mara ya pili au ya tatu kwenda, ni lazima tu wawepo wale wenyeji wa kukupokea na kukutembeza sehemu kadha wa kadha. Kwa siku ya jana alionekana akitalii akienda sehemu kadha wa kadha kwa kutumia helikopta, lakini zaidi alionekana akiwa na huyo boyfriend wake wa sasa hivi. Of course ni moja kati ya story ambayo inazungumzwa sana kutokana na ule ukaribu ambao yuko nao ama unazidi kuendelea na huyo jamaa, lakini sio kesi kwa sababu sio issue ambayo nimekuja kuizungumzia hapa. Niko hapa kukujuza sababu kadha wa kadha ama vitu ambavyo amevizungumza yeye Zari, akitueleza sababu za yeye kwenda kule Kenya ni nini, ukiachana na hiyo kitu ya kwamba ana white party. Of course jambo lake kubwa kabisa ambalo ameliendea huko ni hiyo white party ambayo itawahusisha tu mabosi, bana, matajiri tu yani, and the code ni white. Siku ya leo tutapata kushuhudia vingi sana. Hakikisha simu yako ina bando la kutosha, lakini pia na chaji iko full, kwa sababu unafahamu kwenye party yoyote aliyoko Zari lazima kuna mambo ambayo ni lazima tu yatatokea tokea. Lakini sambamba na hilo, alivyoshuka pale kwenye JKIA katika uwanja wa ndege ule pale wa Jomo Kenyatta, of course alizungumza vingi sana kuhusiana na hiyo safari yake akiwa na walinzi wake. Kuna interview ambayo alieleza pale na sababu ambazo alizungumza kwamba ni kwa nini ameenda huko na mambo mengine kama hayo. Lakini zaidi kitu ambacho kimebamba wengi na wengi kushtushwa ni pale aliposema kwamba ana mpango yeye wa kuhamia Kenya, yani kwa maana kwamba Kenya anapapenda kiasi cha kwamba anatamani hata aweze kuishi kule ama aweze kuwa na makazi kule. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba inakuwaje, kwa sababu kila mmoja anafahamu kabisa kwamba Kenya kule yuko Tanasha Donna, japokuwa kwa sasa hayupo. Of course unajua Tanasha Donna sasa hivi bana, mara unamuona yupo huko Paris, mara wapi Belgium, sasa hivi location yake ndio inasoma hivyo. Lakini sio kwamba hata kama angekuwepo ndo angeweza kuonana na Zari, hapana. Zari na Tanasha Donna sio kwamba wameachana vibaya, ni watu ambao of course ni watu ambao yani hawanaga, yani tuseme hawana baya la kuchukiana. Ni tofauti na ilivyo kwa Zari na Hamisa Mobetto, lakini inakuwaga ni ngumu sana. Yes, ni ngumu sana kushirikiana hata kama hauna shida na mtu, hata kama hauna ugomvi na mtu, lakini wote baba watoto wenu mmoja. Mara nyingi sana wanawake tunakuwaga na hivyo vitu. Sasa kitendo cha yeye kusema kwamba ataishi kule nchini Kenya ama atahamia nchini Kenya, watu wengi sana wameanza kudoubt na kusema utaweza wewe, utaweza kuishi nchi moja na Tanasha Donna? Japokuwa sio kwamba wanaishi pamoja, kwa sababu Zari ni mtu ambaye ana vitu vingi sana vya kuvifanya, si mtu ambaye sio kama huku kwetu kwamba mkikaa mtaa mmoja lazima tu mtaonana hata magengeni ama ni wapi. Ni vitu yani tuseme ni vitu ambavyo ni vigumu sana. Lakini upande mwingine watu wamesema Zari anajisemea tu, kwa sababu pia hata kwa upande mwingine kule Uganda, I mean ukiachana na Uganda, kule South Africa ameinvest kule, ina maana hawezi akakaa mbali na sehemu ambayo kuna biashara zake, kuna familia zake, kuna nini na mambo mengine kama haya. Ngoja nikupitishe katika hivi ambavyo alivizungumza pale airport alivyotua tu, aliweza kuzungumza vingi sana. Of course anakuambia sijui atakaa Kenya kwa muda gani, kwa sababu aliulizwa kwamba je, hapo Kenya utakuwa kwa muda gani, akatuambia kwamba hajui yeye atakaa Kenya kwa muda gani. Kwa hiyo pengine tutazidi kumshuhudia tu, pengine ni nchi ambayo anaipenda sana sana, na ndio maana anasema kwamba hajui atakaa kwa muda gani. Kuna wengine wakienda sehemu, kama kwa mfano hujaipenda, unatamani hata hilo jambo lililokupeleka lifanyike, ugeuke usiku huo huo, hata na ndege ya usiku au hata kama na basi ama gari la usiku, kwa kutokana na kwamba unakuwa unaichukia sana ile sehemu. Lakini ziara yake hiyo hapo nchini Kenya, yeye anaonekana ameipenda kabisa na ni nchi ambayo anaipenda. Anakuambia sijui nitakaa Kenya kwa muda gani, naweza kuishi milele kwa sababu Kenya ni kuzuri na hii si vizuri hapa. Zari alisikika akizungumza maneno hayo, anakuambia anaweza kaishi hata milele kwa sababu Kenya ni pazuri. Kwa ni nchi ambayo yeye pia anaipenda na anatamani kukaa na hajui atakaa kwa muda gani. Lakini anakuambia pia anakipenda sana chakula cha Kenya na kusema kuwa Anakipenda, yani of course kinampendeza sana. Anakuambia anapenda chakula cha Kenya, anapenda ugali, nyama choma na sukuma wiki. Hivyo ni vyakula vya Kenya ambavyo amevitaja. Of course hata huku Tanzania tunavila sana. Unafahamu hizi nchi za Afrika Mashariki vitu vichache sana ambavyo vimetofautiana. Sasa anakuambia anapenda ugali, nyama choma na sukuma wiki ambavyo hata huku kwetu Tanzania pia vipo. Anakuambia kwa hiyo hiyo ni lazima kwa sababu hajavila kwa muda mrefu. Kwa ameenda huko kitu ambacho atakila ndo hiko. Lakini ukitupilia mbali uwezekano wake wa kuwahi kuishi Kenya na mambo mengine kama hayo, kwa sababu anakuambia Kenya si mara ya kwanza kwenda, japokuwa hajaweka makazi, lakini anakuambia yeye pale ni kama nyumbani. Anakuambia sijui, lakini kila kitu chawezekana. Mimi ni Mwafrika Mashariki, Kenya ni sehemu ya Afrika Mashariki, chochote chaweza kutokea. Of course unafahamu Zari ameishi sana yani katika nchi kadha wa kadha za Afrika Mashariki, kwa sababu ameishi Afrika Kusini, ameishi Uganda, yes, hapa Tanzania, lakini pia hata huko Kenya si jambo ambalo kwake ni gumu sana kuliishi. Kwa hiyo wengi sana wamekuwa na maswali kwamba imekuwaje kuwaje, sasa akienda kuishi huko Kenya itakuwaje? Japokuwa ni jambo ambalo Diamond Platnumz analipenda kweli kweli. Kuna siku alisema kitu ambacho yeye anakijutia mpaka leo na anawashauri watu ni kwamba wasizae na wanawake tofauti tofauti, kwa sababu akili za wanawake mara nyingi sana zinajulikana. Wapozaa na wanawake wawili ama watatu tofauti, ni ngumu sana wale watoto wako kukutana, kujua kabisa huyu ni mdogo wangu, huyu nani, kwa maana kwamba wazazi mara nyingi sana wanakuwaga na zile hali fulani hivi za umimi kwamba hawa ni watoto wangu mimi, hawawezi wakakaa na yule mama. Na watoto nao end of the day wanatakiwa wafahamiane, wamjue baba yao. Sasa kama kuna kuwa na uadui, na mara nyingi sana uadui ni lazima uwepo, kwa sababu leo hii hauwezi japokuwa watoto ni watoto, lakini hata siku moja sidhani kama Hamisa Mobetto anaweza akamruhusu Dylan kwenda kuishi kwa Zari, ama Zari anaweza kuwaruhusu wale watoto waweze wakaishi kwa Hamisa Mobetto. Japokuwa ni watoto, ugomvi ni wa wazazi ama ni wa wale baby mamas, lakini vitu ambavyo kabisa kabisa unaona haviwezekani. Sasa hapa hatuelewi itakuwaje kwa lengo lake hilo la kuendelea kuishi hapo Kenya, japokuwa sio kwamba ataonana na Tanasha mara kwa mara, kwa sababu huwa anakuja huku Bongo pia, na sio kwamba anakutana na Hamisa Mobetto, kwa sababu Bongo Hamisa Mobetto yupo, Bongo Wema Sepetu yupo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio lazima wakutane, lakini sijaelewa ni kwa nini watu wameweka doubt baby mamas kuishi katika nchi moja. Japo Zari mwenyewe kuna siku alishia kusema kwamba yeye hana shida kabisa na watoto hao, kwamba anaweza akaishi nao pengine na hivyo. Sasa je, wazazi wengine wanaweza wakaelewa hiko kitu? Of course ni jambo zuri kwa Zari kuonekana nchini Kenya na kusema kwamba anapapenda. Hauwezi ukazuia mtu kusema kile ambacho anakifeel, lakini je, ni kweli anaweza kuishi nchini humo? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.